Binafsi kwa siku ya leo nataka nimzungumzie Mheshimiwa hayati Mr. William Benjamin Mkapa ambaye kiukweli ni rais ambaye alikuwa ni rais wa watu, rais fulani ambaye alikuwa ana misimamo yake mwenyewe binafsi. Na ni mtu ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa ukizingatia hata kipindi cha utawala wake. Ni mtu ambaye ameweza kupigania sana watu ambao ni wanyonge, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa na msimamo wake wa hatari wa hali ya juu. Na pia nimeona pale ni rais ambaye kiukweli ni mtu wa kuigwa. Na mara nyingi kwa sisi wa Tanzania huwa mtu anakuwa maarufu anapokufa. Kwa hiyo mimi na imani watu wengi sana watakuwa wana preview sana clip za Mheshimiwa Mkapa kwa sababu ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa upande wa jamii. Lakini pia Mheshimiwa Mkapa ni mtu ambaye alikuwa hapendi longolongo sana, ni mtu ambaye alikuwa hapendi uswahili, ni mtu ambaye alikuwa hapendi aone serikali yake ikiweza kupindapinda, ni mtu ambaye alikuwa hapendi kuona watumishi wakiwa ni wazembe, ni mtu ambaye alikuwa hapendi kuona vijana wakiwa na zagazaga mtaani bila kufanya kazi. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa hapendi migomo migomo ya ajabu ajabu, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa kiukweli inafika mpaka sehemu wanazila mpaka kufanya kazi, lakini kwa Mheshimiwa Mkapa kiukweli ilikuwa ni mfano wa kuigwa. Na nikiona pia baada ya taarifa hizi za kifo kuweza kutokea kwa Mheshimiwa Mkapa na Mheshimiwa Magufuli ameweza kutoa taarifa hizi kwa huzuni kubwa, sababu ni mtu ambaye alikuwa ni kama role model wake, kwa sababu tukiona utendaji wa Magufuli ni kama utendaji pia wa Mkapa, kwa sababu Magufuli pia ni mtu ambaye anafanya kazi kwa weledi, ni mtu ambaye anachapa kazi kwa msemo wake ule wa hapa kazi tu, lakini pia ni mtu ambaye anafanya kazi kwa kila hali, na ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi ili wananchi wake waweze kufurahi. Na tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, kiukweli mimi naomba sana wananchi wote tufanye uchaguzi huu kwa amani na upendo, na tumchague mtu ambaye tunamtaka ili aweze kuongoza nchi yetu, na tusifanye uchaguzi kwa ushabiki, tusifanye uchaguzi kwa kupenda kuongwa. Jamani, naomba mchague rais ambaye atakuwa ni msingi wa maisha yako.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa ma DJs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.